Na mtazamaji na msikilizaji, karibu katika meza ya uchambuzi hii leo, ambapo tunajua Donald Trump amewasili pale nchini Uingereza kwa ajili ya ziara maalum. Sasa tunajua kinachoendelea duniani kwa sasa. Maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na ziara yake hii. Sasa nimemwalika leo hii mezani Marcus Alban, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Naam, Marcus, karibu sana katika meza ya uchambuzi hii leo. Naam, Marcus, kwa nini Donald Trump amechagua kwenda Uingereza na sio taifa lingine lolote la bara la Ulaya kwa sasa?
Kwanza nataka ufahamu kwamba kuna zilzala kubwa sana duniani hivi sasa ambayo kwa wachambuzi wa mambo ya kidunia, usalama na amani, wanajua kwamba dunia imefika katika hatua ya karibu kabisa na vita kuu ya tatu ya dunia kwa sasa. Katika zilzala hii Marekani na Ulaya ziko katikati yake, zinahusika. Unafahamu siku nyingi kwamba karibu miaka 3 na ushee sasa Ukraine imekuwa katika operation ya kijeshi ya Urusi ya kuondoa manazi, lakini pia kuhakikisha usalama wa Urusi na Warusi wa Kirene wanaongea lugha ya Kirusi ndani ya Ukraine. Kwa hiyo anakwenda Ulaya nikiamini pamoja na mambo mengine anataka kujitahidi kumwagia maji katika moto huu unaowaka na ambao tayari Urusi ameonyesha kutokurudi nyuma, kutokuogopa na kujiandaa kwa lolote linalokuja.
Marcus, umeainisha hapo mizozo kadha wa kadha. Sasa Trump atakwenda kuanza na mzozo upi hasa katika hiyo uliyobainisha?
Changamoto ya haraka zaidi inaonekana ni hii ya Ulaya Mashariki, ya Ukraine chini ya operation ya kijeshi ya Urusi, na ambayo kwa namna yoyote vile ikiteleza pachache tayari vita itakuwa imeshaanza, kwa sababu kwanza Urusi hayuko tayari kuendelea kuvumilia matusi, vitisho na kebei kutoka Ulaya Magharibi, lakini pia Ulaya Magharibi wanaonekana ni kama watoto wanaochezea moto karibu na nyumba ya nyasi. Kitu chochote kinaweza kutokea. Lakini ninafahamu pia kwamba wakati anachukua hatua upande huo wa Ulaya, ni lazima hatua zake ziangalie pia Mashariki ya Kati, ambako wakati wowote kunaweza kulipuka chochote kwa mtoto mtukutu ambaye kwa kupewa silaha na kiburi ameamua kushambulia na kuto kusikiliza maneno yoyote kutoka kwa majirani zake. Ninadhani hili nalo ataliangalia kwa ukaribu.
Naam, lakini Marcus, maswali yamekuwa ni mengi. Ziara ambayo anakwenda kuifanya Donald Trump nchini Uingereza inaweza ikabadilisha uhalisia wa mambo yanavyoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati, ya mbali na hata Ulaya kwa ujumla.
Uwezekano ni mkubwa. Kwanza ufahamu pia kwamba Marekani na Urusi walishafikia hatua kubwa ya kuelewana walipokutana kati ya Rais Donald Trump na mwenzake Vladimir Vladimirovich Putin kule Alaska, na kwa kiasi kikubwa walikubaliana namna ya kutatua mzozo wa Ukraine. Kinachofanyika na Donald Trump wakati huu ni kwenda kuwaambia marafiki zake kwamba jambo hili ni kubwa kuliko uwezo wenu, acheni tulimalize kwa namna tulivyokubaliana na Putin.
Msikilizaji na mtazamaji, huyu alikuwa ni Marcus Alban, mchambuzi wa siasa za kimataifa, ambapo ametupa tathmini yake kuhusiana na ziara ya Donald Trump huko nchini Uingereza. Tukutane next time katika meza ya uchambuzi. Mimi ni Mr President Dastan Maombi.